Ni dhahiri kwa haya mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, hasa mivutano ya TFF, bodi ya ligi na Young Africans. Ni dhahiri kwamba tumeusahau mchezo wa dabi unaotakiwa kuchezwa Jumapili Juni 15. Hauzungumziwi tena. Tunaona wekundu wa Msimbazi tu ndio wameibuka na barua yao kwamba wanautambua mchezo huo, na isipokuwa hivyo kwa kuna mabadiliko yoyote watahesabu huo mchezo ni batili. Huu mchezo ni dhahiri umeshasahaulika na tumehama huko, tumeenda kwenye masuala mengine.
Mchezo sio kusahaulika. Mchezo haupo. Toka tarehe 8 Young Africans walitoa kama mchezo hautachezwa, hakuna tena mchezo mwingine tutakaocheza. Sasa wao ndio ilitakiwa kengele zigonge kichwani, wawaite siku hizo hizo za mwanzo kwamba bwana, sisi tumeahirisha kwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nyinyi mnasema hamtacheza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao waliendelea kukaa kimya wakijua kwamba Yanga wamewaweza, na hao waliosababisha mechi isichezwe nao wakikaa kimya, wakati wao ndio walikuwa wa kwanza kusema kwamba tunataka uchunguzi, hawa wahuni waliosababisha tusicheze wapatikane na waadhibiwe, na wasipopatikana hatutacheza mechi yoyote ile. Wakawa wamefunga barua yao. Barua zao si tunazo, tunarudia kuzisoma kila mara. Sasa leo wao wenyewe ndo wanakuwa watu wa kwanza kuhimiza mechi ichezwe. Au wenzetu walishapata ripoti ya aliyesababisha mechi isichezwe, wakapewa wao, na kama walipewa wao ni wakina nani? Sasa kama wamepewa wao, sisi hatuwajui, tutaendaje sasa bila sisi kuwajua? Wao kama hawajui na wamepata ripoti kabla ya kutangaza mechi kwamba lazima tukacheze, watuambie na sisi kwamba nyinyi kama nani ripoti hamjapewa, sisi tumepewa. Waliosababisha mechi wasichezwe ni huyu na huyu na huyu na huyu, kwa hiyo twendeni. Lakini kama waliosema kwamba hatutacheza mpaka uchunguzi ufanyike, uchunguzi haujafanyika, afu hao hao wanahimiza, sasa hapo kuna picha gani? Lazima kutakuwa kuna mambo ambayo huwa wanaongea na yule aliyeahirisha mechi kwamba sasa mambo yako shwari, nendeni, au kile mlichokuwa mnakikataa siku ile kiko shwari, sasa twendeni. Mnasemaje? Twendeni. Hao watakuja tu. Ndio kinachoendelea. Bado tunarudi pale pale kwamba kwenye tatizo la TFF na Yanga bado ni kubwa na halitaisha. Wao kama wao hawatalimaliza tena. Na hii mechi ya tarehe 15 ndio inayoenda kuvumbua mambo mengi sana. Yanga ukisikia wana kauli zao wanasema ukiona maji yaliyotulia ujue yana kina kirefu, yana kina kirefu kweli. Yanga wamejipanga, wanajua mengi sana, wanajua mambo mengi sana wanayonyanyaswa na TFF, na hata watu wanaotumiwa na TFF wanawajua. Kwa hiyo wao walikuwa Yanga hawataki kufika kule. Wanaonelewa, wanamwachia Mungu. Wanaonelewa, wanamwachia Mungu. Hata hili la kuahirisha mechi, hakuna sababu zozote za kuahirisha mechi zaidi ya kuwa na Simba wana majeruhi wengi tu. Ndio kilichosababisha kuahirisha mechi. Na walifanya hivyo kwa sababu TFF wanaiweza. Hivi TFF nani, bodi ya ligi ziko ngapi? Aliyeandika mechi iko pale pale saa 4 ni kutoka bodi ipi?
Hiyo hiyo.
Na aliandika saa 8 mechi ipo ni bodi ipi?
Viashiria vya rushwa.
Tayari walishaandika mechi iko pale pale. Wao saa 8 wakaandika mechi hakuna. Yanga wapo hapa hapa. Kwa nini sasa baada ya kuandika mechi iko pale pale kabla ya kuahirisha, Yanga wapo hapa hapa? Inachukua muda gani kutoka Avic Town kuja hapo Karume? Inaweza ikachukua masaa 3. Kwa nini wasiwaite sasa ili wakae wajadiliane, ili waone wote kama sababu za kuahirisha mechi ziko sawa, wote waahirishe kwa pamoja. Ingekuwa huku tusingefika. Wangeahirisha afu wangekubaliana sasa kweli kwa haya yaliyotokea, tupange sasa tarehe nyingine, wote wakawa wamekubaliana. Lakini we mtu katumia gharama toka miezi mitatu miwili anaandaa timu. Hivi unajua toka tarehe 8 mpaka leo ni siku ngapi? 95. Mpaka leo tunavyoongea ni siku 95. Si ndio? Sasa kama siku 95 mpaka leo hujakutana na mtu ambaye ulimsababishia hasara, ameandaa timu, ameandaa kila kitu kwa ajili ya kwenda kupata ushindi, unakuja kukutana naye siku zimeshapita zaidi ya 80 na kitu. Sasa amekutana naye juzi tu hapa. Sasa ilikuwa na sababu gani ya kukutana naye juzi? Wao TFF ndo wanaukuza huu mgogoro.
Kwa sababu kuwaita Yanga wao waongee ni kuzidisha kuona kwamba Yanga wana haki ya ule mchezo. Kama wangekuwa wana haki wasingewaita. Sasa leo mtu unamuita kuja kuongea, alafu mlichoenda kuongea hakikufanikiwa. Leo utalazimishaje njoo ucheze? Na unamwambia kabisa kwamba kuna mtu aliyepiga simu kuzuia mechi isicheze. Ina maana sio wao na wala sio mabaunsa. Umeona mambo yanavyozidi kuwa makubwa. Kama kuna mtu alipiga simu kuahirisha kwamba mechi isichezwe, sasa Yanga amehusikaje hapa? Mabaunsa wamehusikaje hapa?
Kwa hiyo hakuna tena viashiria vya rushwa wala uvunjifu wa amani.
Kwa sababu hapo kuna ripoti, Simba ana ripoti yake. Anasema tulizuiwa na mabaunsa. Hakutoa rushwa wala hakutoa nini ile uvunjifu wa amani. TFF katika ripoti yao hakugusa mabaunsa wala hakugusa chochote kuhusu kuzuiwa uwanja. Yeye amegusa kuna uvunjifu wa amani na rushwa. Sasa unajiuliza, huyu aliyekuwa anatoa rushwa ni nani sasa? Ni Simba au ni Yanga? Na alikuwa anapewa rushwa nani? Na kama alikuwa anatoa rushwa Simba, alikuwa anampa nani? Na kama alikuwa anatoa rushwa Yanga, alikuwa anampa nani? Mbona hawajatueleza? Na yeye kama bodi ya ligi hapaswi kusema hayo matatizo ya rushwa. Yeye vile vitu vielelezo angevipeleka TAKUKURU, TAKUKURU ndo angesema. Na mambo ya uvunjifu wa amani, yeye hawezi kujua mbinu za kukabili na terroristi, hawezi kujua. Kuna watu wanao wenye vitengo hivyo. Mbona wao hawajatuambia kama kulikuwa kuna uashirio wa uvunjaji wa amani? Uvunjaji wa amani kwa watu wengi ndio unaitwa uhaini nini ile uterroristi. Si ndio? Ndio vitu kama hivyo. Sasa wao utaalamu wa kugundua hiyo ipo, wameutoa wapi? Na hiyo ilikuwepo ni kwa siku ile au kwa siku ina mechi inafanyika? Kwa sababu jua tukio limetokea tarehe 7. Sasa hiyo uvunjifu wa amani ulikuwa ni tarehe 7 au tarehe siku ya mechi? Na kama iko siku ya mechi ni siku moja kabla, kwa nini sasa wasivipange vyombo vya habari na vya usalama vikajipanga kwa ajili ya tarehe 8? Kwa nini waahirishe? Unajua mambo kama haya, maswali ni mengi, lakini utamuuliza nani? Hakuna wa kumuuliza, lakini maswali ni mengi. Sasa hawa ni watu waliokuwa na kiu ya maji, wakakuta tenki liko nje, kumbe tenki ni la lita 10,000. Wakataka watoboe kidogo wapate ndoo moja ili wanywe. Sasa maji yaliyokuwemo mle yametoka na pressure, wameshindwa kuziba na maji yameshindwa kuyazuia, yote yameisha, na pressure ile kubwa imewachukua mpaka wao. Kwa hiyo ndio kinachoendelea. Na TFF tena kwa hapo walipofikia hawana uwezo wa kutatua tena huu mgogoro, hawana uwezo. Kwa sababu tayari Simba ameshasema tarehe 15 hatacheza. Ni nani amemwambia kwamba ile mechi inataka kuahirishwa? Ili ujue sasa Simba wana vitu vya ndani wanavyovipata kabla ya mambo kutokea.
Yaani una maana kwamba huenda wekundu wa Msimbazi washapata taarifa za ndani huo mchezo utaahirishwa tarehe 15 Jumapili, bado siku kadhaa tu.
Bado siku kadhaa. Kwa nini aandike kwamba mechi ikiahirishwa hatutacheza siku yote? Nani amemwambia inaahirishwa? Ina maana tunarudi pale pale kwamba TFF hii na bodi ya ligi hii wengi ni Simba, na ndio maana wanapata matukio kabla ya Yanga kupata. Sasa na Yanga naye unyonga na utoa. Alafu mimi na vilaumu sana vilabu vya Tanzania. Mfano kama Mashujaa angeungana na Yanga ili na yeye japo kuwa hawezi kujitokeza, basi japo angetoa tu hata tamko kwamba yanayofanyika TFF na mgogoro wa Yanga umalizwe ili tupate bodi huru. Angesema hivyo tu ili kuonyeshwa naye anachukizwa na kunyima magoli ambayo yeye kafunga lakini anakataliwa na watu wamekaa kimya. Sasa nashangaa Yanga anapambania vitu timu nyingi lakini anabaki yuko peke yake. Wanatokea sisi, kuna msemaji wa Tabora United anasema yuko bega kwa bega na bodi ya ligi, wakati wao wenyewe ni waathirika wa bodi ya ligi. Kuna wachezaji wao wamezuiwa, hawana vibali, mechi ilivyoisha wakacheza nyingine. Sasa vibali ndani ya siku moja wamevipata wapi? Yeye naye alitakiwa ailaumu bodi ya ligi kwa hayo aliyofanyiwa, lakini ndo anakuwa wa kwanza kusema miaka 5 tena. Unaona kama kuna watu wanapenyezewa vibahasha ili waweze kusifia kitu ambacho kina uozo. No. Kwa hiyo kwa ufupi, bodi ya ligi imejichanganya toka tarehe 8 na hawana uwezo tena wa kutatua mgogoro. Mimi nakwambia hawana uwezo. Tarehe 8 walijichanganya. Unajua, ngoja nikwambie, busara na ni mapenzi yakizidi sana, busara inapungua. Sasa mapenzi katika TPLB, Yamezidi, kwa hiyo busara zao hazipo tena. Wanachojua ni kumsaidia mpendwa wao ili aweze kufikia malengo. Sasa wewe ukiwa msimamizi wa taasisi, gawa haki kwa wote. Ukigawa haki kwa upande mmoja, huyu atakapokuja kudai haki yake huna cha kumpa, kwa sababu haki tayari ulishaitoa. Kwa kuwa simamia haki, mwenye haki yake apate, mapenzi yako baki nayo mwenyewe.
Tarehe 15 mchungaji, kesho ni siku ya Jumamosi, kesho kutwa ndio Jumapili tarehe 15 yenyewe. Ni dhahiri umeniambia huo mchezo Young Africans ameshaugomea. Lakini Simba kwa barua yao, huo mchezo usipokuwepo siku ya tarehe 15, basi wenyewe watahesabu hawatocheza tena mchezo wa namba 184 ambao ndio huo mchezo wa dabi. Huo mchezo kutokuwepo kuna athari gani kama hutochezwa kabisa katika msimu huu?
Athari ni kubwa, lakini mimi nafikiri tarehe 15 ikishindikana itapangwa tarehe nyingine tu.
Ambayo wekundu wa Msimbazi hawaitaki.
Sasa hapo sasa ndo tutajua kama wao wanakataa kwa misingi gani. Kwa sababu haya tarehe 15 itakapoahirishwa, nafikiri mambo yote sasa yataenda kurekebishwa kwa uelewa wangu mimi, ili mechi zichezwe. Kwa sababu kama mpaka sasa hivi Yanga hajatoa tiketi, hajachagua uwanja na wala sorry, na wala hajakodi ambulance. Ni vitu vya msingi sana ambavyo TFF hawawezi kuvifanya kwa sababu vinafanywa na timu mwenyeji. Na kikanu kama wanafuata kanuni hawawezi kugusa pale, wakigusa pale maana yake watakuwa wamekiuka kanuni. Na wanasema kwamba TFF ana mamlaka ya kuchagua uwanja. Sio kuchagua uwanja, ni kuhamisha uwanja uliochaguliwa na timu mwenyeji, kwa sababu mwenyeji anatakiwa achague viwanja hivi kabla mashindano kwanza, ili hiki kikuwa na shida akacheze kile kingine. Sasa ile sio kuchagua, ile ni kuhamisha. Kwa hiyo TFF hawana uwezo wa kuhamisha uwanja ambao haujachaguliwa. Kwanza hilo waelewe. Na hawezi kwenda kukodi ambulance, wao hawana timu. Watu uli mnakodi nyinyi mnapeleka wapi? Unaona? Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwamba TFF wamelikoroga, lazima wafikie mahala wakae waangalie sasa hili tatizo tutalitibuje ili mpira wetu uendelee kuendelea.
Na kwa matakwa ya Young Africans yale madai manne, wakisema matatu ni ya kufanyiwa kazi mapema, lakini hilo lingine ni la mchakato. Unaona naenda kutokea?
Hiyo Yanga asimamie hapo hapo. Kama Kidao atabaki, atakuwa na chuki mara mbili zaidi ya hii alionayo. Kama bodi ya ligi hii itabaki, itakuwa na chuki mara mbili zaidi ya hii. Kama wameamua kuvaa bomu, wavae kweli kweli, wasirudi nyuma. Kama hawatajiuzuru hawa, hali itakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na serikali ingilie kama kweli wanataka kunusuru mpira. Mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Na ndio maana Simba walivyosema tupeleke timu, mara moja TFF wakaahirisha mechi bila kuangalia faida na hasara zake. Kama na Yanga nao wana msimamo huo, waangalie vile vile kama walivyoangalia kwa Simba, ili tuweze kunusuru mpira wetu. Kwa sababu Yanga mimi nawajua, kama wao wenyewe wanagombana miaka zaidi ya 8 hawaelewani, watashindwa kukuvuruga wewe? Na katika timu ambayo ina misimamo duniani, Yanga inaweza kuwa namba 3 au namba 4 kwa sisi tunaoijua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watumie busara zao ili mpira uchezeke. Na Simba kusema kwamba hii mechi ikiahirishwa sisi hatuchezi, basi kuna kitu nyuma ya pazia wanachokijua sisi hatukijui. Watoke tu hadharani waseme sisi tuliungana na TFF kuihujumu mechi ya tarehe 8. Basi wakisema hivyo tutajua cha kuongea sasa. Lakini kama mechi inaenda kuahirishwa hii kwa mkanganyiko uliotokea, afu nyinyi msema mpeleke timu tena, kwanza kile kitendo cha kusema sisi hatupeleki timu wakati mechi haijaahirishwa, hiyo nguvu ameipata wapi? Kwanza tuanzie hapo kwamba kuna matatizo ndani ya TFF.
Taarifa zinavuja.
Taarifa zinavuja. Na hawasio kuvuja, si wao wenyewe. Kwamba vifua wanakuwa hawana tu, wanashindwa kuvumilia, inabidi wakatoe kabla ya kitu kutokea. Mimi nafikiri ni hicho tu.
Shukrani sana mchungaji.
Nashukuru sana wadogo zangu, nashukuru sana kwa kuniamini kuendelea kuongea mpira. Huu ni mpira, lazima tuupambanie kwa pamoja ili tuweze kufikia lengo. Katika kuongea hukuwezi kuwalazimisha wote wakuelewe, na hauwezi wote wakao upande wako. Wenye kutukana watatukana, wenye kusema vizuri watasema, lakini ukweli ni kwamba nia yetu sisi ni kuweka mpira uchezwe. Kuna wadhamini wanatoa pesa nyingi, wananunua mchezaji kwa milioni 800 ili amtafutie ushindi. Sasa mshindi unakuja kunyang'anywa tu kwa matakwa ya watu. Hata wadhamini tu watarudi nyuma, hawataleta wachezaji wazuri kwa sababu akiingia gharama kubwa, gharama yake inakuja kuyeyushwa tu.
Kwa hiyo hilo nalo tuliangalie, mapenzi tuyaangalie na gharama za watu tuziangalie. Asante sana.
Sana.